I say rafiki, futa hiyo kitu. Futa hiyo kitu rafiki yangu. Wewe ni rekodi, mimi siogopi unirekodi. Wewe ni rekodi, lakini nataka nikuambie. Wewe rekodi, lakini nataka nikuambie. Hiyo kitu unayotuita wa Arusha, achana na hiyo biashara. Achana na hiyo biashara.
Tunakupenda na tunakuheshimu, sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Tupo kwenye mazingira wote, ila kazi zetu za kuonyesha movie hazionyeshi video za utupu. Ninaomba hizo tuwekeane heshima, kwa maana ni watu wenye heshima ndo wanaangalia hizo vitu.
Akanipeleka mahakamani. Kesi iko mahakamani ninavyoongea sasa hivi. Na nilikuwa na yule binti wa Ruben na tulikuwa tushushwe magereza. Hem, niambie ni haki 12,000 ananipeleka mahakamani. Hebu just imagine nikashushwa magereza, watoto wangu wataendaje shule? Nimeshushwa magereza na mimi ndo baba, mimi ndo mama, watoto wanaendaje skuli? Na huyu baba hana huruma, atolewe.
Mheshimiwa diwani akiwepo hapo, Adinani sio mtu wa kuhudumia wananchi. Kama mna uchungu na wananchi wenu, naomba Adinani aondoke.
Adinani hatufai kabisa tena, ni mtu kama sisi, lakini atafute mtu mwingine badala, maana Adinani hafai kabisa. Atolee Ngaramtoni moja kwa moja aende, maana na kwanza kitu ya kusarau kusema Warusha na anakula hela Warusha. Yeye ndio anasibutu kusema eti mimi sijali Mwarusha yoyote anifanye kitu yoyote. Naomba msifanye mambo ya kumbembeleza Adinani, maana hii ni safari ya pili.
Tumevutana na huyu baba vibaya. Kuna dada mzazi namsaidia pale ndani. Mimi hapa. Mzazi wa watu yuko pale ndani hana takataka. Alinani katoa takataka yenye mang'onyo pale kwa rei yenye mayai, akaingiza pale chumbani kwa yule dada akamwaga yote chini. Sina hata simu nipige picha.
Akaniambia nije kesho, nikamwambia kwa nini na print hela, sina hela. Umeona? Akaniambia endelea na huo korofi wako. Tunalipa kodi za nyumba, leseni, TRA, hawatukeri. We ni nani Ngaramtoni? Watu kutukera sisi. Na sisi ni wazawa. Kila siku nakwambia, sisi ni wazawa. Sisi ni wazawa. Kwa nini unakuja kwa matisho? Imesemeka unasema polisi siogopi. Sijui wapi siogopi.
Mtazamaji, mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online, ambapo hapa nilipo ni katika kata ya Olmotonyi, Ngaramtoni, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha, ambapo ni kikao cha hadhara kabisa ya wananchi wa Ngaramtoni, ambapo wameweza kuzungumza mambo mbalimbali, changamoto zao hasa, na changamoto kubwa ilionekana ni kuhusiana na mkusanya taka hapa katika eneo hili la Ngaramtoni, ambapo wameweza kuzungumza mengi kuhusiana na mambo ambayo amekuwa akiwafanyia hasa wananchi wanaoishi katika eneo la Ngaramtoni. Wananchi hao wameamua kwa pamoja kwamba hawamtaki tena mkusanya taka ambaye anajulikana kwa jina la Adinani, ambaye alikuwa ni mzabuni wa kukusanya taka, na hata yeye pia ameweza kujitetea mbele ya wananchi hawa, lakini baada ya wengine kuzungumza madudu ambayo amekuwa akiwafanyia ikiwemo kuwanyang'anya vitu, kitanda, vifaa vyao vya kazi, basi na wengine pia kupelekwa ofisini na kwenda kunyang'anywa simu na mambo mengine. Basi wananchi hawa wameamua kwa pamoja kwamba kuanzia leo sisi hatumuhitaji tena huyu awe ndiye anakusanya taka katika eneo hili la Ngaramtoni. Kwa wananchi hawa wameafikiana hivyo wao kwa pamoja, na pia mwenyekiti wa eneo hili ndugu Seure amesema kwamba muhtasari utaandikwa na kupelekwa kwa viongozi hasa wa halmashauri ili basi nao waweze kuona yale ambayo wananchi hao wameafikiana. Basi karibu ili uweze kuona hayo ambayo yamezungumzwa katika mkutano huu, ambapo pia imehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwepo diwani wa kata ya Olmotonyi ndugu David Kinisi. Karibu sana, mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Naitwa Amina. Mimi na saluni, nina studio na nyumbani. Saluni natoa 5,000, studio natoa 5,000, nyumbani natoa 3,000. Alafu yani kama siku ukiwa umekosa labda mfano hela, unakuwa unapigiwa kelele na kwamba unanyang'anywa speaker. Alinani ameshakuja akanivutia speaker. Anataka apandishe juu ya taka. Nikamwambia, akaniambia kwanza una receipt, nikamwambia mimi natoaga receipt muulize Maveri. Akanichenchia kabisa. Akanichenchia kabisa. Sasa mimi nikashindwa kwa vile ni baba, nikasogea pembeni. Watoto wakavuta ile speaker mpaka mtoto wangu akapatwa kama na ugonjwa fulani hivi. Kumpeleka hospitali mtoto anapimwa pressure iko juu. Kwa vile amemwona huyu ni baba anashindwa kugombana naye. Alafu anatutishia. Anasema simuogopi hata Makonda wala nani. Nendeni mahali yote mkashtaki. Upo?
Unasikia? Ameniharia asubuhi asubuhi. Ameniharia asubuhi asubuhi. Nasema tu kweli wa Mungu. Yaani nasema asikie kabisa. Nilikuwa natamani kuja kushtaki sijui Langula sijui Mangula, nilikuwa nimemwelezea. Akaniambia hichi kitu peleka ofisini. Kwanza ameniambia atanipigia faini ya 100,000. Nikamwambia kwa sababu gani? Watoto wanakosa amani. Watoto wako waende korongoni wakachimbe nini? Mchanga. Nikamwambia watoto wakashikwa na limonia kwa sababu amemtoa fundi cheupe nje. Ananishtaki pale. Nimemsikiliza kwa kumheshimu ni baba. Nikatoka, nikakaa pembeni, tukavutana na wale watakataka. Chukueni spika pandisheni juu ya taka. Tumevutana na huyu baba vibaya. Kuna dada mzazi namsaidia pale ndani. Mimi hapa. Mzazi wa watu yuko pale ndani hana takataka. Alinani katoa takataka yenye mang'onyo pale kwa rei yenye mayai, akaingiza pale chumbani kwa yule dada akamwaga yote chini. Sina hata simu nipige picha. Yule dada alibaki kama ni uongo na kitanda cha watu amebeba mpaka leo hajarudisha. Unasikia? Ameondoka na kitanda vilikuwa kwenye chumba moja hivi hajarudisha. Yaani mimi sijaamini kama ningefika hapa. Nimechoka na huyu baba, namuogopa kwanza.
Mimi nina kero kama mbili kwa Mheshimiwa Adinani ambaye ni wakala wa taka, na nataka leo anithibitishie jambo la kwanza ninalouliza, kuna kweli hiyo kiwango ya shilingi 3,000 anayepita kutoza, lakini nafika wakati mwingine sijui ni shida gani inatokea, unaanza kuona migambo wanapita, wakimkamata mtu wanaambiwa 15,000 au 10,000. Sasa tunataka kujua hizo fine zinaendaga wapi na hazina risiti. Mtu anakosa shilingi 3,000 ya taka, lakini hapo akikamatwa na migambo ni faini inatakiwa shilingi 10,000 au 15,000. Na jambo la pili, anaenda anawasainisha watu, anawapeleka mahakamani. Leo tunataka ufafanuzi, maana kuna viongozi wa chama na serikali.
Kwa jina naitwa Angela Christopher. Na kero juu ya Adinani. Sio mara moja, sio mara mbili. Ameshanichukulia vitu vyangu dukani na nilikuwa na baa bado akachukua viti. Anasema TAKUKURU TAKUKURU, wamenituma nimalize mahesabu sijui sijakamilisha. Akaja na hii swala la 5,000 na barua akawa anatembea naye kwamba taka imefanyaje, imepanda. Mimi nimegoma. Nilivogoma akachukua viti vyangu viwili kwa wakati mmoja. Nikaja ofisini na nikashtaki. Tena Happy yuko hapo akaniambia, Angel, nakuomba tu umpe nini, umpe hela yake. Kwa heshima ya Happy nikatoa hiyo hela. Tumeenda tena ni matusi ni nini, ananiambia oh, mimi namuogopa babako Christopher, tusije tukafanyaje ukanigombanishe na wazazi wako. Mimi nina miezi mitatu nimegoma. Na akaniambia atanipeleka mahakamani, sijui atakuja na nani. Nikamwambia sasa naifike mwisho, silipi. Na juzi akaja, Angel, Angel acha kunisumbua, nikamwambia isiwe shida. Nikampa 5,000. Kwenye miezi mitatu imebaki miwili. Akaniambia nije kesho, nikamwambia kwa nini na print hela, sina hela. Umeona? Akaniambia endelea na huo ukorofi wako. Nikamwambia ukorofi mwingine unaosababisha wewe, kwa sababu sisi ni wadau. Ukija unatakiwa uje taratibu na utubembeleze. Lakini ukija unakuja na matisho na karatasi, TAKUKURU TAKUKURU. Tunalipa kodi za nyumba, leseni, TRA, hawatukeri. We nani Ngaramtoni? Watu kutukera sisi. Na sisi ni wazawa. Kila siku nakwambia sisi ni wazawa. Sisi ni wazawa. Kwa nini unakuja kwa matisho? Imesemeka unasema polisi siogopi. Sijui wapi siogopi. Wewe unakuja kwa nguvu ya kutumia serikali kututishia sisi. Sasa tunaomba leo utufafanulie, na mimi nikiwa mfano, sijalipa na nimegoma kweli na nina sababu za kugoma. Asante.
Ila samani, asante sana hilo mwandishi wa habari. Kwa jina naitwa Lucas Kesoi, balozi wa shina namba 4. Ni kweli tunamwona wakala wa taka amefika, na kweli wananchi walipenda waweze kufika na waweze kumuuliza maswali. Ila labda sehemu nyingine, maana si ni binadamu, labda anaweza labda akapotoka, maana siku zote ndiyo tuseme labda hii ni wakala na pesa anachukua kwa wananchi, na nadhani kodi ya wananchi ndio inafanya maendeleo ya nchi. Tunakuja hapa ya kwamba je, katika baada taka kupanda hadi nani akiwa wakala wa taka aliwatazamisha wananchi kwenye mkono kama huu ili waweze kuridhia wote? Asante kwa hilo.
Anakuja kuchukua hela ya taka, anasema kila rumu moja ni shilingi 3,000. Na pia hiyo taka yenyewe ukiona ni kidogo, haichukui kiwango zile fedha.
Ukiongozwa na diwani pamoja na mtendaji.
Amani ya Bwana iwe na ninyi nyote mnayemtumikia. Ndugu yangu, baba yangu, umefika mahali hapa. Wengi tuna madukuduku mengi kuhusiana na ushuru wa taka. Sasa leo tulikuwa tunataka, kwa sababu tumekuona hapa, utupe mrejesho. Pale kwangu naambiwa nitoe 3,000. Haya, sehemu nyingine 5,000. Kwenye baa zingine 12,000, sehemu za biashara. Sasa ndugu yangu, leo kwa sababu umefika hapa na wananchi wote wako hapa kwa ajili yako, wengi madukuduku walikuwa wanakusubiria. Kwa hiyo ndugu yangu, baba yangu, naomba tusogee hapa uje utupe mdodoso.
Nasema niitikieni vizuri, maana mimi ni sehemu ya Ngaramtoni. Ngaramtoni hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mtendaji wa Kata, naomba nijibu hoja za wananchi kwa sababu inanibidi kujibu kama jinsi walivyohitaji kujibiwa. Amina, hey, Amina anasema nilivuta spika nikafanya. Ndugu zangu wananchi, naomba niwaambieni swala la Amina, maana msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi siwezi kukataa. Spika ya Amina iliyowekwa pale, kwanza ameajiri watoto wadogo ndio wanarekodi muziki na kuangalia picha za ngono, na la pili spika hiyo. Haya, ngojeni nimalize basi.
Wacha kutoka kwenye point. Hiyo
Haya,
haikuhusu hiyo swala.
kwa nini nilivuta ile spika? Naomba tu niseme, nilikuta imefunguliwa muziki kwa kiwango kikubwa, na muziki huo umeelekezwa kwenye lango la zahanati wakati wa upimaji wa wanawake na watoto kwenye kliniki, na sauti hiyo ikawa ya juu. Kitendo kile kimenikera kwa wagonjwa, na kwa kweli nikaona ile spika niikamate.
Hadi nani umeomba radhi umerudi kuharibu.
Haya, sasa
Umeomba radhi unarudi kuharibu.
naomba nihame hapo kwa sababu basi niombe radhi kwa yeye kupigia kelele wagonjwa hospitali na ile spika, niombe radhi. Haya, naenda kwa Angel. Jamani, basi wacha niendelee kujibu. Ni hivi, mimi siko juu ya sheria. Unajua lazima kila mtu aijue haki yake sawasawa. Amina sio balozi, Amina sio mtendaji. Naomba kabisa mtu yeyote anayekosewa na mimi, anayekosewa na watumishi wangu kule wanaofanya kazi, anyooke. Viongozi wetu wako hapa kwenye hii ofisi, si swala la Amina. Naomba uzungumze yale ya kwako ambayo ndio wewe, kama hii spika. Naomba uheshimu kikao sasa. Nafasi hii ni yangu.
Mzazi mtoto mchanga ana wiki.
Naomba
Takataka nye mayai ukamwaga hapo.
basi nafasi hii ni yangu, usifanye fujo kwenye kikao. Amina, hebu tulia basi.
Kama mama weka, tutatoa majibu yake.
Weka ka. Haya, naenda kwa Angel. Kitanda. Mimi hicho kitanda sikijui, labda kama ni cha Amina yeye. Sasa ngoja ni hivi.
Ngoja Boniface, letee hiyo nani. Kuna lugha ambayo sio rafiki kwa wananchi, kwanza ungejibu. Hiyo ndio vitu ambayo unatakiwa kujibu. Na lugha ambayo na kuwanyang'anya watu vitu vyao na kupeleka ofisini kwako, mamlaka hiyo umetoa wapi? Unatakiwa ujibu hivyo. Sio mambo mengi, hataki mambo mengi.
Haya. Ndugu zangu, juu ya swala la lugha. Unajua kila mtu ana silika yake. Mimi ninakaa Ngaramtoni. Karibu watu wote nilio nao Ngaramtoni ni marafiki zangu, ni watu ambao tunataniana. Mimi huwa ninafanya kazi kwa kukaa na watu ambao hata tunataniana, wengine saa zote tunazungumzana vile tunavyozungumza. Sawa, sasa juu ya swala la kauli, mimi niwaombe radhi kwamba nitajirekebisha, sitataniana na watu tena. Haya, hilo swala la kutaniana na watu, Nitawacha mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitafanya kazi kama kazi, sitataniana na mtu kwa sababu haya, ngoja nijibu sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Naam. Naombeni kidogo utulivu, aendelee kujibu.
ni hivi Mwenyekiti, hapo mwanzo tulikuwa tunatumia sheria ile namba 81 ambayo ilikuwa inaruhusu kuchukua vitu, lakini tulipoenda kwenye kikao cha mamlaka ya mji mdogo tumepewa ushauri, na wewe mwenyewe ndiye uliyehakikisha ushauri ule kwamba sasa tusichukue tena kitu cha mtu, tuwapeleke watu mahakamani. Sasa hebu ngoja bwana. Kwa hiyo niwahakikishie tumekwishaelekezwa sasa, tumeelekezwa kwamba sasa tusiguse kitu cha mtu tena.
Naomba mic. Oni, naomba mic. Unajua wakati, ngoja naombeni kidogo. Unajua wakati unajibu kitu na kuomba jibu kitu, na ukitaka kuomba radhi, omba watu wa Ngaramtoni radhi, maana unayowatendea sio. Natakiwa useme sirudi, maana hauna utani. Kabati kitanda ya watu umerudisha. Sasa wewe unatakiwa, mimi nilishakuambia kule mamlaka tumeongea na ukasema utawapa watu vitu vyao mpaka mikasi, hujarudisha. Wewe unataka tu kuwa ni mbabe alafu unasema ni rafiki na watu. Wewe inachotakiwa hawa watu leo uwe nao rafiki au watoe maamuzi wao, maana wao ndo wanatoa ushuru, wao ndo walipataka. Wao watoe maamuzi kwa sababu wao ndo walipataka. Kila siku wanalia. Mamina, nenda kakae, nenda kakae Amina. Nenda kakae mamangu, nenda. Nenda, nenda kakae. Naomba kwa mambo hii, naomba hadi nani, mimi ni rafiki yako, mimi ni ndugu yako, mwenyekiti wa Ngaramtoni. Sijali madhaifu yako uliokuwa unaniambia. Nao wananchi je, unawaambiaje kuhusu ya masuala ambayo unawafanyia ambayo sivyo, lugha ambayo sio rafiki? Sema na faini unayowapiga unapeleka wapi?
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nisikilize, naomba mnisikilize maana mimi nakata maneno. Naomba mnisikilize maana nakata maneno, na ili kukata maneno Mheshimiwa Mwenyekiti, inabidi niahirishe hoja karibu za watu watatu ambao nilikuwa sijajibu. Sasa niwaambieni kwamba watu wa Ngaramtoni, naomba mnisikilize kwa makini.
Naombeni utulivu na pikipiki zisiwe huku.
Naomba mnisikilize kwa makini. Hakuna binadamu aliyekamilika. Hichi kitu kwanza mkijue. Hakuna binadamu aliyefanya nini? Aliyekamilika. Na waombeni sana. Kazi ya kukusanya pesa kwa wananchi ni ngumu sana kuliko jinsi mnavyofikiri.
Ndio.
Kazi ya kuzoa taka ni kazi ngumu kuliko jinsi mnavyofikiria. Niwaombeni radhi sana, hata kama na mimi nina mabaya, lakini na mimi liko jambo hata moja zuri nimefanya, na niwaombe sana. Mimi ni binadamu ambaye ninapita pia. Kwa hiyo, kwa sababu na mimi ni binadamu ninayepita, mimi sina guarantee kwenye hizi kazi. Ni mtu ambaye kuna muda kazi zangu zitakwisha, bado tutazikana, bado tutaenda sherehe pamoja, tutasaidiana mambo mengine. Kwa hiyo mkiona hali ya namna hiyo kwa mtu anayefanya kazi ngumu kama mimi ya kukosana na watu kwenye kukusanya hela, mnisamehe.
Kwa jina langu naitwa Asia Shabani, ni mkazi wa Ngaramtoni. Adinani alikuja kwangu akanichukua mpaka hapa ofisini, akaniingiza kwenye hicho chumba hapo, akaniambia kaa chini, wewe ndo hulipi hela za halmashauri. Ni wakati ule wa kwanza kabisa kabla watu hawajafika hata kuchukua nani risiti za takataka, ndo mwanzo ulikuwa. Akaja akaniambia unatakiwa utoe shilingi 34,000. Nikamwambia mimi sina, nilikuwa na 10,000 tu kwenye simu, nikaenda kuitoa, nikampa, nikakopa na nyingine nikampa 15,000 jumla. Akaninyang'anya na simu yangu. Nikatoka hapo nje kwa Mama Abdalla. Mama Abdalla akaniambia yule pale ametoka hapo nje Anaingia kwenye gari, mfate akupe simu yako, sasa mawasiliano utapata wapi? Nikamfuata, akaniambia, akaniandikia na namba za simu, akaniambia nifate ofisini kule juu kesho asubuhi, hata kama hujapata hiyo hela, we nifate huko juu. Nikamwambia kwa nini usinipe sasa hivi? Akaniambia we nifate huko juu, ofisi ya kule juu, njoo saa 4 asubuhi. Ndio hivyo alivyonitendea.
Hajakurudishia simu mpaka leo.
Hajanirudishia simu yangu mpaka leo.
Jamani, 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 ngojeni, ngojeni sasa, tutatoa hukumu, tutatoa hukumu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Cecilia Masawe.
Jamani wananchi, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Kuna mtu mwenye kero yake hapa.
Kwa majina yangu naitwa Cecilia Masawe. Nadaiwa na Adinani pesa ya taka miezi 3. Nilikuwa sipo na muuguza mama yangu Moshi. Nilivyokuja akaja yule bibi mkusanya taka na Godi saa 11 na migambo. Wakanikamata na nilikuwa naumwa na kanyola. Nikamwambia jamani, leo sina pesa, naomba ni jioni ni hiyo pesa nitaitoa. Nimepelekwa ofisini kwenye taka, nilikuwa sipajui hata. Hapo chini hapo. Napeleka nikaongea na Adinani, nikamwambia kakaangu sina hiyo hela. Inawezekana jioni hiyo pesa ikapatikana. Akaja mtu kaka mmoja anaitwa James, akamwambia nitatoa hiyo 12,000. Hiyo 10,000 ya mgambo hatuna kwa sasa hivi. Akakataa. Akanipeleka mahakamani. Kesi iko mahakamani ninavyoongea sasa hivi. Na nilikuwa na yule binti wa Ruben na tulikuwa tushushwe magereza. Hem, niambie ni haki 12,000 ananipeleka mahakamani. Hebu just imagine nikashushwa magereza, watoto wangu wataendaje shule? Nimeshushwa magereza na mimi ndo baba, mimi ndo mama, watoto wanaendaje skuli? Na huyu baba hana huruma, atolewe. Alafu nimemwambia afute kesi, hataki, anataka eti mimi nifute kesi na yeye ndo kaandika. Ndo hivyo.
Naomba kwanza kauli ya kusema kazi zetu zinaonyesha video za ngono uzifute. Tunakupenda na tunakuheshimu, sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Tupo kwenye mazingira wote, ila kazi zetu za kuonyesha movie hazionyeshi video za utupu. Ninaomba hizo tuwekeane heshima, kwa maana ni watu wenye heshima ndo wanaangalia hizo vitu, na tunalipa kodi serikalini. Nimekuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Happy Richard Mwakipesile. Nilikuwa naomba hadi nani bei ya taka irudi ya zamani 2000, awasilishe maombi ya wananchi. Bei ya taka irudi kama zamani.
Mheshimiwa Mwenyekiti na kikao, kwani akosaye na kuomba si anasamehewa? Lakini tunataka tuzungumze kama viongozi, tena mimi kama katibu wa CCM tawi la Ngaramtoni, kwa sababu anayepata adha ni mimi. Maana unakuja kusababisha Ngaramtoni kuvurugike kwa nia ya kupata kipato, lakini hutaki kuwa rafiki na hao watu. Hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi. Lazima utengeneze urafiki na wanaokuzalishia, kwa sababu bila wananchi huwezi kupata hiyo kipato. Nenda kasimame wewe leo barabarani peke yako, usimame usubiri ushuru kwa sababu umepewa kibali na mkurugenzi. Nenda kasimame. Nenda kasimame pasipo hao wananchi. Alafu tatizo ni kwamba nimegundua unaimegua Ngaramtoni kufanya irudi upinzani kwa kutumia taratibu ambazo umepewa na mkurugenzi. Na mimi nataka nikuhakikishie sitakubaliana nayo kama kiongozi wa Ngaramtoni. Ever ever I never. Nataka nikuhakikishie, kwa sababu hicho unachotaka kukitengeneza mimi siwaambia wananchi kwa sababu ni Wakristo. Kwanza nimetoka jumuiya. Kwa hiyo hapa ninapozungumza nazungumza kwa sababu nilishamuomba Mungu aniruhusu niongee. Kwa sababu sitaki niongee kama mimi, kwa sababu ni ya kidunia itakuwa naongea. Lakini nataka nikuhakikishie, sitaki niwafunge hao wananchi mioyo yao, wasishushe juu ya kukusamehe, lakini the day has come kwamba uyazingatie yafuatayo. Rudisha Vitu vya wananchi ulivyopoka warudishie wenyewe. Naomba ofisi ya kitongoji isikie hiyo. Mimi nazungumza kama chama. Arudishe vitu vya wananchi alivyochukua. Na wewe kama ofisi uwajulishe wananchi kwamba vitu hivyo vimerudishwa. Na mimi kama chama nihakikishe kwamba vimerudishwa. Hilo la kwanza. La pili, juu ya msamaha ambao wananchi wanakwenda kutoa. Juu ya msamaha ambao wananchi wanakwenda kutoa, naomba pia yafuatayo yazingatiwe na mzoa taka. Moja, awe rafiki na wananchi wa Ngaramtoni kwa 100%. La kwanza. Pili, anapofika mahali anakwama kwamba kuna watu wanaomnyima kuto kupata tozo za kawaida, mabalozi wapo. Mabalozi wapo, wapitie hao mabalozi wakupe ushirikiano, kwa sababu nasikitika leo watu wengine wamekamatwa, lakini mabalozi hawajui. Umewapeleka wengine mahakama, tena ukampeleka mmoja ambaye, Mungu wa mbinguni utusamehe, umempeleka, yuko wapi huyo mtoto? Amempeleka na Sinyari mahakamani, akapigwa faini ya shilingi 100,000. Huyo ambaye hana mama yake, mtoto wa Ruben. Mimi nataka niseme ili mnapomsamehe huyu mtu mumsamehe na yasije yakajirudia. Amempeleka Enjo mahakamani, na Enjo yuko kwenye ubalozi wangu, na watu wangu walioko hapa hata wanajua mimi ndio nawafanyia usafi, kwa sababu sitaki wakamatwe. Mimi ndio baba yao, mimi ndio mama yao, na mimi ndio kila kitu kwao. Umekwenda kwa yule mtoto umempeleka mahakamani, na mimi nakuomba ndugu yangu Adinani, wewe ni rafiki yangu long time, tumekaa na wewe, tumetoka mbali, lakini tabia uliyepata ya kutubagua kiukabila kwamba Waarusha hawa, I say rafiki, futa hiyo kitu, futa hiyo kitu rafiki yangu. Wewe ni rekodi, mimi siogopi unirekodi. Wewe ni rekodi, lakini nataka nikuambie, wewe rekodi, lakini nataka nikuambie hiyo kitu unayotuita Waarusha, achana na hiyo biashara, achana na hiyo biashara, kwa sababu ndio Mwalimu Nyerere alisema mtu akianza kula nyama ya watu hataishia huyo mmoja, ataendelea, kwa sababu hiyo dhambi haitasimama kwa sababu haikutubiwa. Na wewe tubu kwa yote uliyowafanyia watu wa Ngaramtoni.
Ni kweli mimi ni Legwana, nimechaguliwa Legwana ni ukoo wa Laizer. Asante sana. Kwa jina naitwa Steven Nelson Laizer Olengidia. Sasa jamani, naomba tu kitu kimoja, ni kwamba uongozi kama uongozi, Mheshimiwa diwani akiwepo hapo, Adinani sio mtu wa kuhudumia wananchi. Kama mna uchungu na wananchi wenu, naomba Adinani aondoke, aondolewe kabisa. Kwa sababu moja, hivi hamna viongozi wengine? Hamna watu wengine ambao wanaweza kuongoza au wanaweza kusanya taka? Nasema hivyo nikiwa na maana kwamba Adinani ameshamfuata mke wangu anafanya kibanda pale, akamnyang'anya mchele kilo 6, akaenda nayo kwake. Sawa, nilikuwa porini, nikampigia mke wangu simu nikamwambia wewe achana naye. Umeshanielewa? Sasa taka ya shilingi 3,000 alafu uchukue kilo 6. Uchukue kilo 6. Ni shilingi ngapi hiyo? Sasa huo ni uongozi? Ni uongozi kweli huo? Kama mnapenda wananchi wenu na mna uchungu wa wananchi wenu, Mheshimiwa diwani, kama unawapenda wapiga kura wako, tafuta mtu mwingine wa kukusanya taka. Asante.
Sasa naombeni, kwa hawa hawajatosha au bado kuna wengine? Imetosha. Naomba hivi, wewe najua ulichukuliwa pipa, basi kakae. Sasa na wewe tena wa mwisho wewe.
Asante, asante mwenyekiti. Mimi naitwa Julius.
Ni mkazi wa hapa Ngaramtoni. Wananchi hawa wameshaongea vya kutosha mwenyekiti. Nilikuwa na mengi sana ya kuzungumza, lakini baada ya yaliyokwisha zungumzwa sihitaji tena kurudia kuzungumza, maana ni upotezaji wa muda. Ninachotaka niseme, hawa wananchi umewasikiliza kwa makini sana, lakini najaribu kuwageuza geuza wakubaliane na msamaha wa Mheshimiwa Adinani. Na mnaona maovu makubwa anayoyafanya sio ya kuvumilia. Ifike mwisho sasa tuseme kwamba imetosha, msiangalie mtu sura kwamba ataenda wapi, lakini waangalie watu hawa ni wako wengi kiasi gani kuliko mtu mmoja. Mimi ninachoomba mwenyekiti, ifike mwisho hawa wananchi nao wapumzike, atafute mtu mwingine ambaye anaweza kufanya kazi hii. Tumechoka Mheshimiwa mwenyekiti. Kwa hiyo kwa niaba ya hao watu mimi niseme, kwa niaba yao, kama kuna mwenye mawazo sawa na mimi, aungane na mimi kwamba ifike mwisho, watu wengi wenye wanaohitaji nafasi hii tusiendelee kuteseka mwenyekiti.
Sasa hapana. Sasa nasema hivi, Mzee Chino wa mwisho ni baba, lakini nataka kumnyima.
Asante, asante, asante ndugu wananchi wote waliokuwa hapa. Kwanza ni Adinani ana adabu kusarau kabila. Sema kabila akiarusha naye anakaa kula hela Arusha hapa, alafu anasema anatusarau sisi. Adinani hatufai kabisa tena, ni mtu kama sisi, lakini atafute mtu mwingine badala, maana Adinani hafai kabisa. Atolee Ngaramtoni moja kwa moja aende, maana na kwanza kitu ya kusarau kusema Arusha na anakula hela Arusha. Yeye ndio anasibutu kusema eti mimi sijali Mwarusha yoyote anifanye kitu yoyote. Naomba msifanye mambo ya kumbembeleza Adinani, maana hii ni safari ya pili. Kuna ile safari ya kwanza tena ameomba msamaha na akasamehewa. Maana ilikuwa siku ile aondoke na mkurugenzi wake. Lakini ule mkurugenzi sio tunasema ampeleke mahala pengine Ngaramtoni, amfai tena. Amfai Ngaramtoni, amfai.
Asante. Sasa naona wote mmekuwa hamna imani naye. Wangapi hawana imani naye? Sasa wangapi hawana imani na mkusanya taka? Sasa barua hii nani, muhtasari hii tutaipeleka mbele ya vyombo husika kwa Adinani kwamba amekuwa ni mdudu Ngaramtoni anapiga wananchi. Tunaomba hivi, tumesema hii muhtasari itaenda mbele yaliye mlioandika ninyi wananchi wa Ngaramtoni, mkiwepo idadi yenu hapa. Sawa jamani? Kwa hiyo kwa sababu bana mimi nimewaomba mumsamee, naona imeshindikana. Imeshindikana. Kwa hiyo kama imeshindikana, basi ngoja tuangalie kwa mkurugenzi, kama atamrudisha tutalete majibu tu hapa. Si ndio jamani?
Kesi iliyokuwa mahakamani ananiambia mimi ndo nikafute kesi, na mimi sijajipeleka mwenyewe mahakamani. Inakuwaje hiyo kesi mahakamani?
Hiyo kesi itaenda kufutwa. Asante. Kwa kweli wananchi wamechukia na wamekereka kwa muda mrefu, na muda mwingi sana walikuwa wakilia, wanakuja ofisini kwangu na nikienda kwenye kumfuata huyu bwana anayeitwa wakala wa taka, ananijibu vibaya. Kauli yake sio rafiki hata kwa viongozi wa serikali, na amewapiga wanangaramtoni mpaka wamekuwa sasugu, wakanyamaza. Mimi mwenyewe alinituhumu kwamba ananidai taka ya miaka 3, na aliniandika kwenye orodha yake. Alinizalilisha mno, lakini pia mimi sikujali hilo, maana mimi ni mwenyekiti, ni kiongozi. Lakini nao wananchi wanaotuzunguka na jamii inayotuzunguka tunawachukulia vipi? Hilo huoni kwamba ni tatizo kubwa? Wananchi wametoa maamuzi yao, wamesema hawamtaki tena. Kwenye kitongoji au mtaa wangu wamesema kama ni yeye atarudishiwa tenda au atarudi, hawatalipa Fedha za taka. Lakini kama atakuja mwingine, wako tayari ya maana lugha ya yule bwana sio rafiki.
Mimi kwa majina naitwa David Kerejan Kinisi, ni diwani wa kata ya Olmotonyi. Kwa namna moja au nyingine, mkutano wa leo kitongoji cha Ngaramtoni, kama sio kijiji cha Ngaramtoni, kwa kweli watu wamejitokeza. Lakini kilichonishangaza kwenye mkutano huu, changamoto ambazo zimejitokeza nyingi ni kumlalamikia anayezoa taka Ngaramtoni. Mimi kwa kweli hiyo yani hiyo ndio kidogo imenigusa, na wananchi kumkataa huyo Adinani Msangi. Kwa hiyo sina namna nyingine ya kuzungumza isipokuwa ninasema tu wananchi wangu na waomba tuendelee kuwa na ushirikiano kwa namna moja au nyingine. Sina namna ya kuzungumza kuhusu yule ambaye amekataliwa kutokuzoa takataka Ngaramtoni. Na mkurugenzi ameombwa aletwe mtu mwingine Ngaramtoni akuja kuzoa taka kama sio kata ya Olmotonyi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo siwezi kusema mimi zaidi kuwasemea wananchi. Nasema hivi, mkurugenzi, naomba tuletee mtu mwingine, maana yake wananchi amemkataa huyu kwa namna moja au nyingine, kwa jinsi anavyotuhumiwa kwa maneno mengi ambayo wananchi wamesikia, na wewe pia mwanaharakati pia umesikia. Sio mimi nimesema, ndio hivyo wananchi walivyozungumza, na ni wengi kama ulivyowaona.
Sawa, pengine unazungumzia kuhusiana na